Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Prince Akala TV, we are the best.
Kwa sawa? Ah, mambo?
Poa sana.
Unajisikia aje?
Niko na furaha sana sana sana.
Naona dada wa furaha sana. Leo tuko ndani ya Hallelujah Church na tuko na chair lady wa Joshua Generation.
Amen.
Imekuwa baraka sana ndani ya Hallelujah Church. Na tunaona leo amebarikiwa hapa na princess kadhaa kadhaa. So sijui anasikiaje leo.
Niko na furaha sana kwa sababu ya kazi nzuri ambayo Mungu amekuwa akinisaidia kufanya Joshua Generation. Na nashukuru sana kwa sababu ya siku ya leo tumekuwa Hallelujah Church. And kwa kweli wanasema kwamba kazi ya Mungu ni nzuri na kazi ya Mungu ina malipo. Kwa hivyo nimeweza kupokea zawadi hii. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kunisaidia kusimama for all those 4 years kufanya kazi pamoja na kikundi cha Joshua Generation na nina furaha sana.
Ah, vile nimewaambia watazamaji, kumbuka huyu dada ni dada ambaye anajituma sana kwa sana. Na kumbuka aliingia Joshua kama member. Kutoka kwa member akakuwa secretary. Na leo jamani amekuwa chair lady. Na tazama leo ametuzwa. Tunapovuka mwaka ametuzwa hapa vizuri tena sana. So inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba tukitumikia God kwa haki na ukweli atatureward. So hapa Mercy ana furaha tabasamu sana. Mercy, unaona hata ameshinda kuongea. Utaambia nini wasikilizaji tunapomaliza?
Watazamaji, napenda kualika katika kikundi cha Joshua Generation.
Yes.
Ni kikundi ambacho hatuhubiri kanisa, tunamhubiri Yesu, tunaungana vijana kumtumikia Mungu na kutangaza injili ya kweli ya Yesu kwa hiki kizazi cha majenzi. Majenzi pia tunaweza tukaokoka, majenzi pia tunaweza tukaomba, majenzi pia tunaweza tukasimamisha taifa letu na jamii zetu kupitia maombi. Kwa hivyo nawapenda sana na ninawakaribisha tena na tena katika kikundi cha Joshua Generation. God bless you so much.
Asanteni sana watu yangu wa nguvu sana sana. Mimi nafurahi, unajua hata mimi najiringa leo niko na kiongozi wangu. I feel so humble.
Amen.
So nafurahi sana Mr.
Amen.
Favor, mtoto wa nyumbani, na tuko hapa na Mercy Macharia. So mdada wa nguvu sana na tutazidi kuongea, tunazidi kuendelea mkutano, nazidi kutupangia. Na kumbuka hii mwaka inaendelea kuisha na sijui useme kwa dakika moja tu mpango wa next year ni nini? Najua kuna mpango wa next year ambao unapanga. This time at least mimi najua kuna level yenye ulikuwa unataka kufika, maybe hatujafika, lakini nasema next year ikifika tutafika mahali fulani. So una feel aje mpango wa next year, God willing?
Kabla niseme mpango wa next year, ningependa kualika katika kesha tarehe 6 Disemba.
Yes. Wow.
Tutakuwa na kesha ya Joshua Generation pamoja na vikundi vingine na waimbaji pia kama Favor watakuwa ndani, Elias atakuwa ndani, Chris Songa atakuwa na wengine wengi. Na mpango wetu kuanzia mwaka ujao tumekuwa na mpango wa kufanya a lot of outreach, evangelism, na kwa kweli tumefanya kadhaa kwa mwaka huu, na kwa sababu kusudi kubwa la Mkristo, ukisoma maandiko inasema kwamba Mungu anaweza hata akawacha wale 99 kwa sababu ya mmoja. Mbinguni kunasherehekewa mtu mmoja peke yake anapopeana maisha yake kwa Yesu. Kwa hivyo hiyo ndio kazi yetu kubwa. Mwaka ujao tutakuwa tuna win a lot of souls to Jesus, na tutakuwa tunatembea all over Eldoret, all over Kenya, tutaenda Kakamega, tutaenda Kitale, as in Joshua Generation is national and even international. Kwa hivyo tutakuwa na a lot of open ears, crusades, evangelism, revivals, keshas na ibada zote, hata conference tuko tunapanga, na nimewaalika sana. Mungu awabariki.
Asanteni sana. Kumbuka hii ni courtesy of Prince Akala TV. Asante kwa the opportunity ambayo umetupatia na tunazidi kushukuru. Thank you so much.
Amen. God bless.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Prince Akala TV, we are the best.
Unaendeleaje?
Niko poa kabisa.
Hey, long time baba.
Lakini Mungu amenilinda.
Kidogo bana tuja kuona kwa mtandao, umekuwa vipi bana?
Unajua ukitaka kuleta vitu mpya mpya lazima upotee kwa ground kwanza ndio ukirudi. Unarudi ukiwa mpya pia wewe.
Na leo naona uko ndani ya Joshua Generation, imekuwaje? Eh?
Leo waliandaa mkutano kubwa hapa.
Yes.
Nikasema hii siwezi kosa. Hii ilikuwa kubwa sana nikasema siwezi kosa.
Yes.
Nimepatikana hapa. Leo nashukuru.
Wow. So kumbuka tuko na Elias Wanyung na ni mwimbaji mkubwa mashauri katika mji wa Eldoret. Tumesikia nyimbo zake na ni msanii mkubwa tena sana. So kumbuka kwamba ako hapa kutuinvite katika event yake ambayo itakuwa inafanyika tarehe 1 Disemba. Kanisa inaitwa Anointed Believers Church.
Church.
Iko pale Kichinjio karibu na Busa tu pale.
Kwa hiyo booster mrefu hapo.
Yeah, so iko pale na kukaribisha tarehe 1.
Tarehe 1 ya bishop yetu anaenda live na tumealika watu wote.
Kujeni tubarikiwe pale. Bishop akienda live ametufanyia maneno, ametuhubiria hii mwaka yote, so tunampeleka live tarehe 1 Disemba. Karibuni sana, na wakaribisha marafiki, ndugu zangu, mama, na kukaribisha sana pale. Itakuwa ya baraka sana na hautabaki jinsi ulivyokuja.
Eldoret.
Eldoret hapa juu hapo kichinjio kwa hiyo booster tu, kipanda hapo mlima. Karibuni sana.
Asanteni sana. Huyo ni Papa Elias, mmesikia vile amesema. Tunawakaribisha sana tarehe 1. My friend, msikose jamani, let come and support our brother. Wanapofanya sherehe kubwa ya kumpeleka bishop wao leave. Kumbuka kwamba ni wanafanya sherehe kila mwaka na hii mwaka wanashindikisha bishop wao leave. So wametukaribisha tena sana. So tufike pale. Alafu jamani, nawaambia hivi, tarehe 10, tukitoka tu pale tarehe 15 tunafanya Christmas mapema na Street Children. Tutakuwa tunaifanya pale Kapsoya. Putting Smile Foundation. Tunarudi tena na tutakuwa tunaifanya pale Kapsoya Royal Family Church. So nawakaribisha tena sana. Tukitoka tu kwa Elias Putting Smile tunakuja pale. Inaitwa Christmas mapema na Street Children. So tunawakaribisha tena sana na itakuwa baraka sana. Thank you so much Prince Akala TV for the opportunity. Asante.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Prince Akala TV, we are the best.
Mimi ni mwimbaji wa Luo Gospel na nimeokoka.
Tukiongelea Elias Wanyungu, tumekuwa last time tuliona ulifanya birthday ya mtoi, inamaanisha umekuwa na family, umekuwa the man of the family. Na kando na the man of the family umekuwa wewe ni msanii. Hizo challenge za kuwa msanii na at one time uko familia na msanii unaziona aje?
Challenge napitia.
Ongeza sauti Elias.
Ninapitia challenge naye ziko, lakini sasa ukiwa kwa maombi Mungu anakupea tu direction, unapata tu umeishinda hata bila wewe kujua umezishindaje, ukiweka tu kwa maombi na unazipita tu kawaida. Yeah.
Because ukiangalia kuna wasanii wengine, msanii anakuwa msanii for few years anakuwa vizuri, lakini once anaingia kwa familia anaanza kupatana na changamoto, challenge, unapata hata ile mambo ya kuingia studio, raundi haingii studio, kama ni kurekod arekodi mziki, yani anaachana na mambo na mziki because sasa sahii anafaa amekuwa baba, amekuwa ndiye yeye ndio the head of family. So wewe ukiangalia wewe kubalance hii, ukibalance music na kuwa father, because ndio kitu inashinda wasanii wengi, wewe unaibalance aje?
Mimi kuibalance, unajua ndio ukuwe mwimbaji, kitu ya kwanza ukitaka kuwa mwimbaji lazima ufanye kazi. Apart from hata kuimba, lazima ukuwe na kazi ya kufanya. Kenye unapata inamaliza waimbaji wengi, waimbaji mostly wanakuwa lazy. Unapata mtu kama ni music anachapa tu music peke yake. Inafaa before uingie hata kwa music industry, kama bado haijaweza kulipa, inatakikana wewe mwenyewe uangalie ni kazi gani utafanya ndio ikuboost. Lakini so ukiweka tu music mbele na hauna ile nini, hauna ile side hustle, hauwezi survive na music. Ndio utakuwa unaanza, wakati unaanza na hauna kazi, unajua huwezi anza music hivi na inakulipa hiyo siku, haiwezi lipa. So inafaa wakati unaanza music unachapa music kidogo na pia nini pia huku kazini pia unachapa kazi. So una balance hizi vitu, hakuna siku utashindwa. So challenge yenye inakuwa sana ni hawa waimbaji. Sisi waimbaji tumeweka kama ni music, tunataka music na tuweke starehe na tuishi maisha ya juu, ingawa tujamaliza, tujatengeneza ground vizuri, tunataka leo ukuje na mziki ianze kulipa hiyo siku, na haiwezi kuwa hivyo. Music haiwezi kulipa haswa hii gospel industry haiwezi kulipa hivyo. Lazima uanze na kazi, kazi yako kwanza ndio ita support music.
Na ukiongelea Elias Wanyungu, ukiongelea support ya mziki, ukiongelea kama kwanza, kuna msanii anakuona hapo nje anasema mi nataka kuwa kama Elias. At the same times unafanya recording, at the same times wewe ni gospel artist na umesimama. At the same times wewe ni uko na familia. Hizo challenge zote kwa ule msanii anaanza, unaweza muonyesha ni wapi anafaa anzie na anafaa asimame kama aje?
Oh, msanii mwenye anaanza, siri ni ukikuja kwa gospel industry usikuwe na ile expectation yenye wewe unataka ukuje na ufaidike hiyo siku, ama maybe ukikuja na lengo ingine, hiyo nayo utakuwa disappointed. Inafaa ukiingia wewe kama mwimbaji, sitaki kusema msanii, wewe kama mwimbaji wa gospel ukitaka kukuja, wewe kuja na mweke Mungu mbele na ufanye kazi zako kama kawaida. Ukitaka music isikudisappoint, ufanye kama kawaida. Siku ya Mungu ikifika, naye utang'aa. Using'ang'ane. Wakati wa Mungu ikifika utang'aa tu bila kuforce. Lakini ukikuja na uwe na tension nyingine ati mimi music, maybe unajipea hata one year, ati one year nitakuwa nimetoka. Hiyo nayo hiyo utaacha music. Utaacha music. Gospel, hapa kwa gospel industry nayo utaacha. So music inataka wakati itakuwa inalipa, kubali. Wakati pia unaanza, kubali tu hiyo maisha ya chini na balance na kazi ingine. Kenye namaliza waimbaji ni ile mtu anaingia kwa music peke yake na hana kazi ingine ya kufanya. Unaona? Ukitaka kama upcoming artist, fanya kazi yako kwanza, na ukikuja kwa so balance, na usilale tu kwa gospel peke yake. Yani usilale tu kwa music peke yake tu ati hiyo ndio kazi unafanya. Juu ukianza hakuna siku itakulipa. Juu bado YouTube.
Because Elias Wanyungu, ukiongelea mambo ya music, kuna msanii anasema yeye once yeye ni musician, gospel musician, hawezi fanya kazi, yeye kazi ni muziki.
Kuna watu wengine wenye hawawezi fanya. Unajua kuna hizi vitu zinaenda na level. Kuna wakati inaweza fika sasa hiyo ndio kazi. Lakini kuna watu, kuna unapata mtu mwingine yeye anataka lazimisha hiyo ndio ikiwe kazi na inali yezi mlipa, yezi mlipia rent, yezi nini na familia. So hapo ndio unapata kunakuwa na challenge, ndio unaona waimbaji wengi wanarudi chini ama wanaingia kwa hizo maneno zingine za dunia. Juu unapata mtu sasa ameokoka na anaingia kwa hizo ma temptation zingine za hizo za ndani ndani hizo. Ukitaka mzuri music, fanya kwa part time yako, na ikifika wakati wa muziki kulipa, na itakulipa, hautakosa. Yeah.
Na ukiongelea suala la wewe kama Elias umekuwa kwa hii industry for long, kuna mahali ushaienda kufanya music ama huduma ya gospel ukalipwa?
Mimi nimeenda sehemu Kisumu, nimekuwa Nakuru, nimekuwa Nairobi Crusade. Haya, kuna last year November nilikuwa huko Tanzania. Nimeenda mahali pengi sana. Yeah.
Last year umesema ulikuwa Tanzania.
Nilikuwa Tanzania.
Na gospel, ukilinganisha gospel music, gospel industry inalipa, ni pesa unaweza jituma ama ni pesa unaona ni pesa tu ya kusaidia kidogo tu kwa kupush music ama ni pesa inaweza kujenga? Because ukiangalia wasanii wengi wanasema gospel industry haina pesa, secular industry ndio iko na pesa.
Gospel industry iko na pesa, na ukimwabudu Mungu kwa ukweli, ukiamini ni kitu unafanya kwa roho yako yote, hii iko na pesa. Hiyo ni sikudanganya, iko na pesa. Sio kama secular gospel. Naye gospel ikilipa, naye inalipa milele. Hakuna siku pesa itaisha ati na nini nimeisha kama secular. But inakuja step by step, inakuja pole pole.
Na nini inafanya msanii anaacha gospel music anaingia kwa secular music?
Challenge zinakuwa mingi sana yenye inafanya mtu juu unaweza pata mtu ako na talent kweli ya kuimba, hii ya uimbaji, lakini sasa maybe penye anashiriki hana ile support. Unapata maybe mtumishi wa Mungu anamtumia tu, anaimba tu hapo na anaimba vizuri, lakini hawezi msupport kama kanisa, bla bla, vitu kaa hizo. So inapata mtu ana shift, anaenda kwa secular, juu secular naye, secular watu wanapenda kusapotiana kuliko hata huku kwa gospel industry. Yeah, sasa hiyo ndio inafanya watu wana shift sana huko kwa secular sana sana.
Na ulianza mziki mwaka gani?
Mimi nilianza muziki 2020.
2020. Aha. So far so good, umekuwa kwa industry kama miaka ngapi?
Tuko 2024, niko na 4 years sasa.
20, uko na 4 years.
Yeah.
Ukilinganisha, ukicompare kuanzia hii 2024 mpaka 20, ukiangalia kutoka 2020.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Prince Akala TV, we are the best.
4 years kwa ministry.
Ah.
Yeah.
Na hii 4 years imekuwa challenge mingi na So hii 2024 ndio umeamua, ndio ulioa ndani ama after kuanza ulikuwa umeshaoa?
Mimi music ndio nilikuwa kwa hiyo, unajua mimi kwa industry ya music naye niliingia 2017, lakini sasa nilikuwa kwa praise and worship kwa kanisa yetu.
Mhm.
Nilianza tu na praise and worship, nilikuwa nikiimba nabariki watu, watu napata after church, watu wanasema nimewabariki.
Mhm. Mhm. Mhm.
So talent yangu ikaanza tu kugrow hivyo, ikagrow. So nikakutana kufika 2020 ndio nikakutana na ndugu yangu Favor.
Mhm. Mhm.
So Favor akaniambia, "Ai bwana," Favor tena alikuja kwa church yetu.
Favor Otieno. Mhm.
Akasema, "Ai bwana, wewe uko na talent na usikae tu hivyo na hiyo talent. Ati uko tu kwa church peke yake.
Mhm.
Hii talent inafaa ifikie watu wengi huko nje."
Mhm.
Na kweli alinishika mkono.
Mhm.
Alinishika mkono akaniambia, "Bwana, andika song moja tu kidogo, alafu ende nikupeleke studio."
Mhm.
So jamaa ali time tu siku Sunday ingine moja tu hivi.
Mhm.
Akakuja church na tukafanya tu service ikaisha vizuri. Kumaliza akanipeleka studio.
Hiyo ni church yenyu ama ni church yao?
Church yetu alikuja hiyo siku, alijitolea akakuja church yetu.
Aha.
Yeah.
Mkashiriki na yeye?
Tukashiriki na hiyo siku.
Mm. Hiyo siku ilikuwa on Sunday.
Ilikuwa on Sunday.
Alafu mkaingia studio. Which studio mliingia kwanza?
Tulitoka hapo tukaenda studio.
Mm.
Kuna mentor wangu mwingine anaitwa Jeremy.
Mhm.
I think hata ukisikia masong zangu mingi nimetoa kwa Jesiti Production.
Mhm.
So vile tulienda studio hivyo, hiyo siku hata hatukurecord.
Mhm.
Nilipea tu producer hiyo song yangu, nilimpea tu kitu kidogo na nikaguza kidogo, akaniambia mimi niende.
Mhm.
Akaniambia mimi niende, atatengeneza beat juu hata ilikuwa ya Kijaluo, so hakuwa ameshika sana song za Kijaluo, so nilimpea tu na sisi tukaenda.
Mhm. Mhm.
So akaniambia nikuje on Tuesday.
Mhm.
Vile
Sasa on Tuesday ndio mnaenda kufanya mambo.
so nikaenda on Tuesday sasa.
Mhm. Sasa hiyo on Tuesday unaingia kwa mic kurecord direct ama sasa hiyo ni the first time kurecord?
Kufika huko naingia kwa mic, beat imekuwa sawa. Hiyo ni the first time yangu kurekod. Beat imekuwa sawa, amefunga beat vizuri.
Na sasa hiyo Favor ako wapi?
Kwa hivyo tuko na yeye hapo, hata ukiona kuna clip yangu yenye niliupload ya kwanza, tulikuwa na Favor hiyo siku.
Ah, ah, ah. Na sasa hiyo Favor ako kama na ngoma ngapi?
Ah, Favor alikuwa ameenda.
Ah,
Ah, Favor alikuwa ameenda, alikuwa karibu na ngoma 10.
ah. Sasa hiyo the first time sasa kuingia studio, sasa wewe na Favor amekupeleka studio, ushaundiwa beat, hata hujui beat inaundwa aje, lakini ushaundiwa.
Eh, nimeingia studio mimi na Favor. Sijui hata hiyo siku alikuwa anatengeneza beat siku vile mimi niliweka tu key yangu hivi, producer akasave tu kwa system hivyo, akaniambia wewe enda, nitatengeneza beat.
Mhm. Mm. Mm.
Kufika
Haukuwa na ile ya kutetemeka, oh, nimeingia studio sasa, alafu ile wasanii wanajisikia lazima niingie studio, nimeng'ara, nimepiga look.
hiyo siku sijui nilipata courage wapi.
Eh.
Hiyo siku hata nilitoka job, ndio Favor akanipigia, twende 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 tufanye project.
Mm. Mhm. Mhm.
But sikustuka.
Mhm.
Unajua kitu yenye Mungu ako ndani unapatanga tu hata we, yani umefanya hata unashindwa hata wewe mwenyewe umefanyaje.
Mhm. Mhm.
Nilifika hiyo siku nikachapa, yani niliflow tu kwa hiyo beat, hata producer akashindwa for the first time.
Mm. Hiyo ngoma sasa hiyo ni first time.
Niliflow tu kwa beat mpaka producer akashindwa, akauliza Favor, ai, na huyu kijana umemtoa wapi?
Mm.
Producer alistuka sana, na hiyo ndio ilikuwa siku niliflow, nikaenda na key song kutoka, ai, watu walikubali.
Una flow na beat, unaenda na key. Mm. Mm. Sasa hiyo song ilikuwa yako collab ama ilikuwa tu yako?
Hii nilichapa tu mimi peke yangu.
Favor kuingia kwa
Favor kuingia. Ya pili tukakuja tukafanya na Favor.
aha,
Tukafanya na Favor, tukafanya na Favor song ya Matanga. Kuna song tuliandika tukafanya na Favor ya Matanga.
aha, aha. Matanga mlikuwa mnaandikia nani wimbo ya matanga?
Yeah. Kuna aunti yangu mwingine alikufa.
Mm, mm,
So ndio nilikuwa nimeingia. Ndio nilikuwa nimeingia kwa industry. So aunti yangu alikufa na
mm. And ukiingia kwa industry ndio anti yako alikufa.
akakufa.
Aha.
So nikasema mimi naye pia vile hao watu wananijua nimeingia kwa industry, mimi ni musician, lazima niandike song.
Mm, mm. Ah, hukuona kama ngoja, hukuona kama watu watasema ati labda venye umeingia kwa industry wewe ndio umemtoa anti yako sacrifice, ama unajua wasanii wanasemanga oh si
Nikaandika pale. Ile nilikuwa tu kama praise and worship, sikuwa na kitu.
oh, hukuwa na kitu.
Sasa mtu haezi sema ati huyu ametoa juu ya hii. Unajua watu wanasemanga kitu kama maybe wakikuona uko na gari, umenunua ploti nini, ndio wanaanza kusema vitu kama hiyo.
Ah, ah,
So hiyo siku mimi nilikuwa chini kabisa.
ulikuwa chini.
Nilikuwa chini kabisa.
Ah, ah. Na ukicompare wakati huo na wakati huu, kuimba kwako kuko aje?
Aya, imechange.
Ah,
Nimekutana na waimbaji na sahi niko poa.
ah, ah,
Mungu amenibariki. Naomba na nazidingi kumuomba.
ah,
Unajua ukitaka usibishane na mtu, na kenye nilikuja kulearn kwa life, usitaki kukua kama nani.
ah, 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 ah,
We imba kama wewe. Hii hautakuwa na stress na hautakuwa na depression ati mimi maybe niko hivi. Imba kama wewe.
So vile nilijigundua naweza imba kama mimi, mimi watu wananipenda tu hivyo.
Lakini huoni kama hii kusema ati mimi nataka kuimba tu kama mimi, because kuna wasanii, mimi hukutana na wasanii ananiambia mimi nataka kuwa kama Gloria Muliro, mimi nataka kuwa kama msanii fulani. Yani yeye ile anataka kuwa ule, hataki kuwa yeye. Sasa wewe ilikuwaje mpaka ukakubali tu mimi nitakuwa tu Elias?
Mimi nilitaka nikuje kama mimi, ndio siku nyingine watu waseme nataka niimbe kama nani. Na nikisema nataka kuimba kama Gloria, naye sisi wote Gloria akibaki hapo, si pia sisi tumebaki tu hapo kwa hiyo level. Lakini nikikuja kama Elias Wanyung, ni rahisi watu wanisikie waseme, "Hey, wewe unaimba kama Elias Wanyung." Mtu asiseme naimba kama Gloria. Nataka niimbe kama Elias Wanyung. Yenye mtu akisikia sauti yangu hata wapi, ajue tu hii naye ni test ya Elias Wanyung. Hivyo ndio mimi nilitaka. Yeah.
Ni siku gani ushaienda studio ukakuta wife kurudi hivi wife amefura, amekasirika?
Kuna siku nilienda studio, ilipata pia ni ilikuwa mwezi wa 4. Nilienda studio na kuna jamaa mwingine, kuna kitu kijana nilianza kummentor hapo. So tulienda studio, akaita dem fulani tukifanya naye project. So ikakuwa late sana. So na tulichukua video kadogo. So wife yangu kufika, mimi kufika kwa nyumba nikapata environment imechange. Nikashindwa sasa mimi vile nilifika nikamuonyesha video vile tumefanya kazi. Unajua mimi nikifanya kazi, nikifanya project huwa na record kidogo, alafu naenda kuonyesha bibi yangu. Alafu ananiambia maybe kama hapa iko na shida nirekebishe, ama kama hiyo song ifanye.
Ngoja ngoja. Kwa hivyo unasema after kuingia studio unafanya ka video kidogo and then unapelekea mama. So mama ndio test yako. Ndio kukwambia this is right, this
Huyu ndio akisema tu no, na hiyo inakuanga tu mbaya. Hiyo easy. Hiyo naachana nayo.
Na sasa mimi according to me research nishafanya wewe una base sana kwa music ya Kijaluo.
Yeah, unajua haelewi, lakini unajua kitu mzuri so na nini tu.
Na mama anaelewa Kijaluo? Sasa
Unajua kitu mzuri, wacha nikwambia kale. Unaona hata wewe si tulikutana na wewe na wewe ulijuaje naimba? Wewe si Jaluo, si ndio? Lakini si ulijua mimi ni mwimbaji mzuri tena naimba vizuri.
Yeah.
So kitu mzuri itaonekana. Kitu mzuri itaonekana sana. Hauwezi lazimisha. Yeah.
So tulikuwa kwa story ya Favor. Favor ndiye alikuchukua the first time akakupeleka studio, ukarecord the first song.
Huyu Favor, huyu kijana sijui naweza mlipa nini, lakini naombanga tu Mungu amsaidie, azidi kumbariki. Huyu jamaa ako na moyo. Huyu jamaa ako na moyo ya kusupport. Favor tulikuwa tunaenda na yeye, unajua yeye ndio alinionyesha hizi masakati, tunaweza enda na yeye hata kwa event. Jamaa amepewa chance moja. Favor ananipea hiyo chance. Na ni yeye, na pia yeye ni mwimbaji kama mimi, lakini ananipea chance, hiyo chance ananipea mimi mwenyewe. Mpaka nilikuwa nashindwa huyu mtu naweza mlipa nini? Kama kuna mtu amenishika mkono ni Favor Otieno.
Yeah.
Huyu amenishika mkono.
Elias Wanyung, maneno ya mwisho.
Maneno ya mwisho yenye naweza
Maneno ya mwisho. Yenye unaweza waambia watazamaji na mafans wako.
mimi kenye naweza ambia mafans wangu kwa leo, wazidi kunisupport kwa YouTube. Kusupport si kupea tu mtu pesa. Kusupport naweza nisupport kwa YouTube. Haya, nikitoa ka kitu pia wewe una share. Haya. Pia bado sijanini, si ati mniombee. Unajua huduma inataka maombi. Huduma bila maombi huwezi. Huku si kama secular. Secular ndio unaweza enda kwa waganga nini na unafaulu, lakini huduma inataka maombi. So mzidi tu kuniombea. Hiyo ndio support kubwa yenye naweza waambia, mzidi kuniombea. Na niko na projects mingi ya kufanya, lakini bado sijakuwa stable sana kifedha juu kubalance nini music na huku unapata iko ngumu, lakini mtu mwenye ako willing pia anaweza ni support kwa studio na nini, naweza shukuru sana. Tuendeleze kazi ya Mungu. Niko na masong mingi, niko na project, lakini sasa kifedha kubalance hiyo.
Kwa ule producer anakuwatch saa hii, ako na studio na wewe ni mwimbaji na angependa kukusaidia, hebu mwambie venye anaweza kupata.
Mimi akitaka kunipata atanipata Facebook, anaweza ni inbox tu kwa Facebook, alafu tutaongea zaidi. Sana sana Facebook ni rahisi tukutane. Yeah.
Sawa sawa. Na nimesikia uko na nini on next?
Next, Hiyo December next month tuko na bishop wetu anaenda leave. So amekaribisha watu wote wenye wako within Eldoret, hata kama uko Nairobi na unajisikia kukuja, tunawakaribisha nyinyi wote. Bishop wetu anaenda leave. Unajua sisi tunafanyanga once per year hiyo bahasha, hiyo box ya pastor. Unaona vile watu wanafanya kwa makanisa, box ya pastor nini. So sisi bishop wetu alisema yeye anataka tu nini moja, yeye anatakanga tu kama mnampea box ni once per year. So ndio tunapanga hii December, alafu tunakaribisha watu wote tukimpelekea hiyo box na aende leave vizuri, na tunampeanga leave ya one year, ya nini, ya one month. So next year tena tutakuwa naye. So bishop wetu anawakaribisha na mimi pia nawakaribisha kwa hiyo church yetu hapo nini, Anointed Deliverance Church. Tunawakaribisha sana, asanteni sana.
Thank
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Prince Akala TV, we are the best.